Nimshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, lakini nilipongeza sana kanisa la Anglican Tanzania, dayosisi ya kwetu ya Mlima Kilimanjaro hapa yenye makao yake makuu hapa Arusha. Lakini zaidi sana nipongeze kwaya ya Tumaini Shangilieni kwa kutimiza miaka 50 ya uinjilishaji kupitia nyimbo, kupitia huduma ya uimbaji. Na zaidi ya yote niwapongeze kwa kufikia hatua hii ya kuamua kufanya tendo hili kubwa la marathon ya kuadhimisha miaka hiyo 50 ya kwaya, lakini wakaamua kufanya tukio ambalo linagusa jamii, tukio ambalo linagusa maisha ya watu, tukio ambalo litaeneza injili sio tu kwa kiroho peke yake, lakini kwa kugusa maisha ya watu kimwili vile vile, kwa kuamua basi ku raise fedha hizi kwa ajili ya kusaidia kuokoa maisha ya mama wajawazito na watoto, hususan wale ambao wamekuwa kwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa kweli it's a milestone. Na nimezungumza hapo nikasema huko nyuma wakati injili inaanza, umishonari ulikuwa uhubiri injili peke yake, ulikuwa uhubiri neno la Mungu peke yake, ulikuwa vile unafanya huduma. Ndio maana tuliona mashule, tuliona makanisa, tuliona vitu kama hivyo, na tunashukuru kuona kwamba wale misionari walikuwa ni wamisionari kutoka nje, lakini leo hii kupitia huduma ya uimbaji tumeona umisionari wa kwetu hapa hapa ndani ambao unagusa moja kwa moja maisha ya watu. Kwa katika hili ndio maana sisi kama serikali nimemwakilisha mkuu wa mkoa, lakini hata binafsi yangu mwenyewe kuja kushiriki, kwa sababu kwa kweli nimekuwa mpenzi wa kwaya Shangilieni kwa miaka mingi, wa injili yao kupitia nyimbo, lakini sasa nimekuwa mpenzi wao zaidi baada ya kuona kwamba wanakumbuka pia kugusa maisha ya watu ya kimwili, ukiachilia mbali maisha ya kiroho. Kwa hiyo kwa hili tunasimama nao pamoja kama serikali.
Kwa majina naitwa Suleiman Msumi, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Arusha. Leo hii tulikuwa tuna mbio za marathon, Shangilieni Marathon. Lengo kubwa la mbio hizi ni kuweza kukusanya fedha kwa ajili ya kuweza kutumika fedha hizo kwa ajili ya matibabu ya wamama ambao wanajifungua katika mazingira magumu, na lengo ni kuokoa vifo vyao, lakini pia kuokoa vifo vya watoto ambao kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunapoteza watoto wengi, lakini pia na wamama wajawazito katika kujifungua. Rai yangu ni kwamba tunafanya marathoni nyingi. Wote wanaoandaa marathoni ni waombe wajikite katika kurudisha katika jamii, katika kurudisha kwa watu, kwa sababu Watanzania wengi wanapoteza maisha, wanapata ulemavu wa kudumu kwa sababu tu ya kushindwa kumudu gharama za matibabu. Niwashukuru sana sana kanisa la Anglican kupitia Tumaini Shangilieni Kwaya kwa kuweza kutimiza jubilii ya miaka 50. Lakini katika kutimiza miaka 50 hiyo wameona kwamba warudishe kwa jamii, wafanye kitu kikubwa, hivyo wakafanya hii marathon, na lengo kubwa ni kuchangisha hizi hela kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania hao akina mama pamoja na watoto. Rai yangu ni kwamba mazoezi ni afya, mazoezi ndio kila kitu kwa mwanadamu. Tumeona kuna tatizo kubwa sana la magonjwa yasiyoambukizwa, magonjwa kama uzito uliopitukia, lakini pia pressure, magonjwa ya moyo, yote yanasababishwa kula na kukaa, kuwa na accumulation ya mafuta mengi na uzito uliopituka bila sababu. Rai yangu ni waombe Watanzania wenzangu, Wanaarusha wenzangu, tujikite katika mazoezi, kwa sababu afya ya mwanadamu ndio mtaji wake. Taifa linahitaji watu wenye utimamu wa akili na mwili, hivyo tujitoe kwenye mazoezi, lakini pia tushiriki katika hizi marathon, kwa sababu mara nyingi marathon kama hizi zinakuwa ni katika kuchangisha fedha ambazo zinarudi katika kuokoa Watanzania wenye uhitaji. Lakini pia niwashukuru sana Shangilieni Kwaya, lakini pia nimshukuru Baba Askofu, lakini pia mgeni wetu rasmi, pia ni mshukuru Comrade Joshua Nassari kwa kuweza kushiriki matamasha kama haya, mbio kama hizi. Kwa kushiriki sisi viongozi itasaidia hata kwa watu wengine kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kujitoa kwa jamii, lakini pia kuweza kupambana na kuweza kukusanya fedha hizi ambazo kwa namna moja au nyingine zitaokoa maisha ya Watanzania. Asanteni sana.
Ni mdau wa Tumaini, ni mlezi wa kwaya Tumaini. Tunashukuru sana kwa siku ya leo, kwa siku nzuri sana ya kupendeza Mungu na serikali kwa ujumla na jamii yetu kwa ujumla. Kufikisha miaka 50 sio kidogo, lakini kufikisha miaka 50 ni swala lingine. Kufikisha miaka 50 yenye mafanikio kwa kugusa jamii ni swala lingine. Tunashukuru sana Tumaini, wamefikisha miaka 50, wanafikisha miaka 50 ya mafanikio na ya Ya kupigiwa mfano kwa jamii nyingine na kwaya zingine. Tunawashukuru sana hata viongozi wetu wa serikali wametuunga mkono kwa pamoja na sisi. Imekuwa siku ya baraka sana. Tunashukuru hata nyie ya waandishi wa habari kwa kufika hapa. Mnazidi kuhamasisha kwamba hili lilikuwa linafanya na kwaya Tumaini ni jambo la msingi na la maana kwa kila mmoja wetu. Tukiangalia habari ya jamii yetu, tukishughulikia jamii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu jana amesema, juzi hapa amesema kwamba tukishughulika na jamii tunashughulika na taifa. Hawa mama na watoto itatusaidia kushughulika nao kwa ufanisi mkubwa, kila mmoja tukijitoa kwa moyo wote. Asanteni sana.
Naitwa Valence Vedasto, ni mwenyekiti msaidizi wa kwaya Tumaini Shangilieni. Cha kwanza ni mafanikio kwetu makubwa sana. Ni mara ya kwanza tunaandaa marathon. Kwa kufanya kitu kwa mara ya kwanza kabisa alafu kikafanikiwa kwa kiwango hiki ni mafanikio, ni hatua kubwa sana. Huenda ikawa haijawa imefikia matarajio au matazamio yetu, lakini tumejifunza mengi na ni mwanzo mzuri kwa kinachofuata. Lakini kwa tafsiri ya kwamba fedha ama ile manpower tulikuwa tunajaribu kuigather kwa ajili ya kwenda kusaidia kina mama na watoto, nadhani tumefikia malengo nusu angalau ya malengo tuliyokuwa tumeyaweka, sio malengo yote, na tunapanga kufanya utume huu kwa kushirikiana na Maternity Africa. Ndo watu wa awali kabisa ambao tunawawaza kwamba sasa tutawaendea ili msaada wetu upitie wao, kwa sababu wao tayari wanafanya shughuli hii. Wana deal na cases kama za fistula, wana deal na cases za kuwasaidia kina mama wanaojifungua kwenye mazingira hatarishi ili kuweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Hivyo ndio wadau wa kwanza tunaowaza kuwaendea tunapowaza kutekeleza jambo hili. Viko vingi ambavyo hatuwezi tukaviachieve katika hali ya uharaka, lakini with time tunaamini tutaviachieve. Lakini pia unaposeti malengo, wakati mwingine unaya overestimate ili angalau urudi kwenye uhalisia. Hivyo tukirudi kwenye uhalisia, nadhani tutashukuru kwa kile tulichokipata na kinachofuata kingine pengine tutajitahidi zaidi kuweza kuwafikia watu, wadau mbalimbali, wafadhili mbalimbali, ili tuweze kupata michango ya kutosha kuweza kuleta impact ambayo inaonekana kwenye jamii kwa awamu nyingine tutakapokuwa tumefanya marathon. Malengo ya awali ya kwetu ya kuandaa marathon ilikuwa ni kutackle problem ambayo tumeiona ya kwamba kuna vifo vya akina mama na watoto wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeincorporate kama element ambayo imekuwa ni sehemu ya maisha yetu toka 1973 tulipoanzisha kwaya. Kwa hiyo ukiachana na utume wa kuimba na kuhudumia watu kiroho, lakini tunao utume wa kuhudumia watu katika maisha ya kawaida kimwili. Tunasaidia yatima, wajane, wazee, tunafanya misaada ya kimatibabu kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo this time tukaona tu concentrate na kina mama kwa maana ya kwamba ni eneo sensitive. Sisi tuna wake, sisi tuna mama zetu, tuna dada zetu. Kwa hivyo kuona kwamba hili ni jambo ambalo tunaweza tukalizuia ama tukadili nalo, lakini bado linawathi, tukaona ni eneo ambalo tuangazie mwanga ili sasa tuweze kujaribu kupunguza athari hizo.
Namshukuru Mungu sana kwa kukimbia mita 21. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu kwa kweli, ila nilipenda tangu mwanzo nafanya mazoezi, nilipenda nikimbie mita 21. Ingawa nilifika njiani nikaa nakimbia, nichoka, natembea, ambulance inanifuata nyuma ikidhani sitaweza, lakini namshukuru Mungu nimeweza na nikafika na nikamaliza mbio mita 21, kilomita 21. Mara ya mwisho nilikuwa nafanya mazoezi. Nimefanya mazoezi kama wiki 3.